Hapa pwani kwa historia watu wamesimama imara. Wakati walienda kule Lancaster House kuongea juu ya mambo ya uhuru ya taifa letu, kulikuwa kuna delegation ilitoka hapa Mombasa ya wale ambao wanakuwa wanasema watu wanataka mwambao. Mwambao, kulikuwa na chama ya mwambao, yani maili 10 kutoka bahari ndani hapa. Ilikuwa inatawaliwa na mfalme wa Zanzibar. Wakasema wanataka hii mwambao iwe part ya Zanzibar. Hii kule Lancaster House, ukisoma ile rekodi huko, marehemu Ronald Ngala alisimama pale Lancaster House akasema ati not a single inch of Kenyan territory shall be ceded to any other jurisdiction. Kenya will remain one and one. Hiyo marehemu Ronald Ngala alisema namna hiyo, na maneno akaunga mkono na Jaramogi, akaunga mkono na Tom Mboya, akaunga mkono na Mzee Jomo Kenyatta, akaunga mkono na wale walikuwa kule yote ya Masinde Muliro na wote wakaunga mkono. Ndio sababu pwani ikabaki yote as one unit, part of one united Kenya. Sasa tunasema hapa ya kwamba Kenya ni moja na Kenya moja na Kenya inapaka ibaki imeungana pamoja, ni ya Wakenya wote. Hakuna Mkenya mdogo na Mkenya mkubwa. Hakuna Mkenya yako na share mingi kushinda mwingine. Mna yule mwingine anaitwa sijui naibu na nani, sijui Bwana Gachietha, anasema ati Kenya ni kampuni. Hakuna wengine ambaye wana hisa mingi zaidi, wengine wana hisa kidogo. Ati yeye kazi yake pale Ikulu ni kukaa pale, akiona kama wewe huna hisa na huko hapa mbele, anakuambia wewe rudi nyuma. Anatoa mtu ambaye ako na shares mingi huko nyuma, analeta hapa mbele. Si hiyo ni ubaguzi? Hiyo ni ubaguzi. Ndio mnaona mambo ya ukabila kwa ajira ya kazi. Ajira ya kazi kuna ubaguzi kubwa kabisa. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake ndio inatoa ushuru hapa Kenya hii. We are all stakeholders in one united Kenya. And therefore we cannot tolerate discrimination of people of Kenya on the basis of ethnicity. Kila Mkenya ana haki katika taifa hii. Kama wewe unataka kuleta ukabila hapa, tutakutoa pale, tutakuweka, rudisha wewe nyumbani. Toka hapo. Maana wewe ni mwizi. Sio? Si mko tayari wana Kenya? Si mko tayari? Au mnauoga? Mnauoga? Sisi kama wanaazimio tumesema kila kitu tunataka kufanya italingana na sheria. Itakuwa kwa mujibu ya sheria ya Kenya. Hatutakiuka sheria. Yale yote tunasema iko katika katiba letu. Fungu la kwanza inasema ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. The sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. Na wananchi wanaweza kutumia hiyo direct moja kwa moja au kupitia kwa watu ambao wamechagua kwa bunge au kwa county assembly. Naelewana vizuri? Sasa kwa sababu wabunge wanapigwa mnada, wananunuliwa, wanapeleka kule Ikulu, wanasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Sasa ni sababu hiyo nguvu tunarudisha kwa wananchi. Mnakubaliana? Mnakubali? Mnakubali? Sababu hiyo, unajua kutumia ujumbe vibaya, Ruto amebadilisha sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi amebadilisha kwa bunge, kwa kununua wabunge. Sasa yeye anasema yeye anafuata katiba. Tunataka kuambia yeye hajafuata katiba. Yeye anakiuka katiba, na hawa niko hapa na mawakili wataeleza nyinyi vile Bwana Ruto amekiuka katiba. Kwa hivyo sasa yeye amekiuka katiba, Tutamenyana na yeye kikatiba. Sawa sawa? Katiba inaruhusu Wakenya kuungana pamoja, kugoma, kuketi chini hata kwa barabara, vile vile kuruhusu Wakenya kufanya maandamano. Maandamano ikuruhusu, sawa? Mko tayari kufanya maandamano? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Na hii maandamano itakuwa ya amani. Wale wengine wanatutisha tisha. Kuna mwingine kijana mmoja waziri wa usalama anampata mimi onyo ati Raila huyo utaona cha mtema kuni. Nilimwambia bwana, wewe hujui sisi ni wakina nani? Hata baba yako alijaribu na tulikataa. Si tulikataa? Nyayo alijaribu, si tulikataa? Tulimwambia sisi hatuwezi kurudi nyuma. Nilimwambia yeye, nipigwe teke sitarudi nyuma.